Hello people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi, na once more, kawaida lazima niwashukuru kwa ile support ambayo mnanipea. So bado niko pale Malava Kakamega kwa ile project ambayo tulikuwa tunaendelea ya roofing, na saa hizi tunataka kuanza kuweka fascia board na kuweka mabati. So hii project imekuwa successful, tumeshamaliza form framework ile kulay the timbers. Sasa tunaanza zile sehemu za finishing. Hizi ndio sehemu zinakuwa critical. You have to make sure that kila kitu iko sawa, iko vizuri, mabati inaingia vizuri, they lay very well, sababu hapo ndio kuna errors za roofing, hapo ndio kuna leakage, na hapo ndio final product ile inaisha, hapo ndio macho zote ziko hapo. So wacha niwaonyeshe vile tunaendelea so far. So tunaanza kwa kuweka fascia board, na vile nilisema fascia board iko na kazi yake mara mbili. Number one, it's for beauty. Number two ni windbreaker, na fascia board pia ni ile inafanya nyumba inang'ara kabisa. So hii tunataka kuweka a different pattern of fascia board kutokana na ile ya kawaida, na hii utaipata tu only kwa Ken, ambapo hapa ndio kuna utaalamu na ujuzi wote wa kufanya hii kazi. So hii nyumba vile nilisema tukishamaliza tuna vile nilisema hii nyumba wakati tunamaliza tunaanza kuweka ile wood preservative. The reason why mimi huweka taka kutumia wood preservative after doing the framework ni kwa sababu wood preservative iko soluble by water. So because it's soluble by water, mvua ikiinyeshea bado inaweza itoa. So I make sure naiweka wakati tunaanza kuweka mabati, ndio tu maintain original form yake kwa nyumba, sababu ukiiweka alafu uifunikie hapo, inakuwa hapo. Kama iko effective, itabaki na ile effectiveness yake yote. Fascia board ukiangalia hapo utaona ni ndogo, but bado we are still icing it. Tunataka kuifanya ikuwe sambamba, ikuwe ya kufana kabisa. It's just one of a kind. Hizi ni mabati za MRM. Hii inaitwa Versatile na hii ndio ile mzuri kabisa kwa tile series, kwa sababu hizi nilisema partly ziko kama hizi mabati zingine kwa sababu ya ile uzuri wake. Sehemu za kugonga msumari ni hizi ambazo zimeinuka. So hizi sehemu ambazo zina miinuko ndio zitagonga msumari, na hii leakage, chances of leakage huwa ziko chache sana, huwa ni finyu. So hii tukitumia hii MRM Versatile, hii ni mzuri. Na MRM nilisema ndiyo the best mabati quality in Kenya, unless hizo zingine hizo Lifestyle hizo huwa mabati ziko imported. By the way, in Kenya hatuna kampuni inatengeneza Decra. Hizo vitu zote zinakuwa imported. Unasikia tu New Zealand, China, hata MRM wana import zao, hawatengenezi zao. Hizo zinakuja zikiwa imported. So hizi ni customized mabati na this one zilikuwa proposed na wale wenye kampuni. That's why unaona we have very small pieces. Tuko mpaka na half meter, 1 meter, tuko na 3 meter, 1.5 meter, 3.5 meter. Hizo vitu zote tuko nazo hapa na tunataka kuzitumia kwa ajili ya hizi customized mabati. Hizi zinasaidia kupunguza waste, na hizi mabati vile nilisema leo, wacha tufunzishane kidogo. Ukiona hizi mgongo zimeface one side, vile zinakaa hivi. Sasa maji, mvua ikinyesha, maji yote inaenda hivi. Hii mabati huwezi weka kwa nyumba upande huu ukiangalia juu, sababu maji haiwezi enda hivi, itakuwa inasimama hapo. So maji zote zinaenda hivi. That's why most of the time huwa zinakuwa na wastage mingi, a lot of waste. Hiyo inatokana na kuwa size kubwa, but now after we've done the work with it for a long time, now we have the experience, we know what to do ili to avoid hizo waste, na tunajua kitu ya kufanya wakati na make quotation ile ita cover hizo mabati za kucover nyumba yote. So here hii nyumba imeisha, naenda hivi ili nifike nyuma the other side where part of my team wanaendelea. Hii nyumba iko hivi na Hivi hii ilikuwa ni carport ama garage na ile ilikuwa main entrance. So the owner ule wa gari akiingia anafungia hapo gari, anachomokea kule. Lakini mgeni, mimi nakuingiza kama mgeni, utaingia na main door, ufike kwa veranda, ufike kwa sitting room. So hapa juu sisi tumeshafanya mbao kazi, tumeshaweka mbao hizi zimesimama hapa kwa sitting room. These are just supports, na tukimaliza tunazitoa because Ken ni mzito. So wakati nafanya kazi some places huwa nazisupport zikae firm, ili wakati namaliza kusikuwe na changes kwa ile kitu ambayo nilikuwa nafanya. So hii tukija ndani ndio hii nimeshamaliza, na huku juu nilisema hizi hapa, hizi zinasaidia kushikilia zile mbao za ceiling zile za blundering, na pia hizi ndio ukitaka kuweka water tank ile ya ndani utaweka na juu. Before turudi kwa mambo ya roofing, leo acha niwafundishe kitu because naona nyumba zingine ziko na shida. Hii hapa, hizi columns hizi ndio zinatumika kujenga nyumba. Technology ilibadilika. Ujenzi ya kitambo ilikuwa wanajenga matofali mawili mawili twice ili iweze kusustain uzito wa nyumba. But technology ilipobadilika wakaleta hizi chuma, hivi vyuma ambavyo vinasaidia kujenga nyumba. Hizi chuma zinasaidia kusustain na kushikilia nyumba. Haya mawe ambayo tunaweka kwa ukuta, nyumba ikijengwa vizuri, iwekewe columns vizuri, haya mawe huwa ni ya kushikilia tu, ya kufunika tu spaces. That's why hata ghorofa ukiangalia zingine ukuta yake ni kioo, but hizo columns ndo huwa zinashika nyumba. So if you are building a bungalow, a mansion, make sure kwa corners zote hizo zimewekwa, zitakusaidia kushika nyumba. Why? The reason is that kule juu ya nyumba kuna kuja a heavy load. Hiyo load ni ya mbao, hiyo load ni ya mabati, hiyo load ni ya misumari, load ni ya ceiling. Inataka ipate a firm surface yenye ita lean on. So whoever is building, vile nilisema, we consider the foundation. After umemaliza foundation, consider what will hold the weight on your house. So hizi mabati ambazo tunaweka hizi za versatile, these are heavy gauge, gauge 28 mabati, na hizi ziko na kilo sana, so they need a place pale zikikuja zina land on. So that hiyo kitu zina land on ni hii ukuta ya hii nyumba yako. So hii ukuta inafaa ipate a strong foundation one, two, nayo roof ipate a strong wall. Na wall nimesema si hizi mawe, hiyo wall ni hizo columns na hizo lintel. Ipate lintel iko well compacted, wametumia vibrator kuweka kokoto vizuri na columns ziwe zimewekwa. Kama haziko, nyumba ikiwa na kona mingi, this L shape side on the house, hii kona hiyo vile inakaa V shape, V shape, na hizo partitions mahali zinakutana na ukuta ya nje, hizo ndio zinasaidia kuhold nyumba. So that's why I prefer when you build a house, ukitoka kwa foundation, make sure all the walls are built from the foundation. Hata kama mimi Ken sitakuwa kwa site yako, huyo fundi ambaye anakujengea, make sure all the walls are built from foundation. So wakati slabu inakorogwa, ikorogwe juu ya walls zote, so that hizo walls zikianza kuwekwa juu ya kokoto, they have a strong surface yenye zinalalia. Hiyo itasaidia kuavoid cracks na kusustain the load ile tunawekelea huku juu. So hii ndio hii tumeanza kuweka wood preservative, ndio hii inakuwa green, na pia tunaweka fascia board. So this one is going to be one of a kind, but wacha tuimalize ndio tusijidai sana, yenyewe italeta maneno. So here we are doing this good preservative. Unaona imeturn hizo mbao zimekuwa green. So tunapaka hizo sehemu za juu kwanza ili zituwezeshe kufanya kazi. Vile nimewaambia, it's soluble by water, na mvua ikinyeshea huwa inatoka. So tunataka mahali tunaweka, tunafunika ku make sure inabaki ikiwa vizuri. So that's what we are doing. Hapa tumetumia blue gum Wa rafters na trusses na hizi za parallel purlins hizi za mabati kulalia, tukatumia cypress which was softwood. Fascia board tumetumia pine, and we have different classes of pine. Kuna zile zinajenga na zile hazijengi. So the pine is also softwood and it's also a lighter gauge, inasaidia kupunguza weight kwa nyumba. So the reason, that's why I told you, ukiona nakuja kwako, naweza kuja kwako pia mimi, wewe uniproposie unataka kitu fulani, mimi ni assess nyumba yako, nikwambie we use kitu fulani, tunaitumia kwa faida yako wewe, sio yangu, na make sure your structure inaweza kuhimili. So kwa wale mmeshajenga tayari, you know the weight of zile board za gypsum utanunua. You will buy 90 boards of gypsum, you will buy channels, you will buy studs, hizo vitu zote utanunua, misumari. Like this house we are using about 90, we have used here 97 kgs of nails, that is 0.1 ton. Hizi mbao zote zikifanyiwa valuation kwa nini estimate ya weight, utapata tena ni kitu kubwa. So hiyo yote ina rely kwa your lintel and your wall. So a house, a stable house inaanzia kwa foundation, ikuje kwa wall na ikuje kwa roof. Roofing vile nilisema nayo ni kichwa. Kichwa ni finishing. What I love, it's changes like this one, na I need kila mtu kufanya change. When a year ends, make sure you have a change of that year. Wacha mabadiliko ya mwaka isikuwe tu ni your age only, kwamba my birth date ndio imechange. No, we need new things, new faces, new challenges. So hapa tumemalizana na hiyo, sasa ni mabati. So my people, mimi nataka niendelee na job na nitakuwa nawapea updates as we go. This fascia board, once it's completed, itakuwa kitu kama hii. This is the pattern of the fascia board ile ambayo itakuwa juu. So whoever is in love with this, utaiona hapa. Tukishamaliza tutaiwekea another coat of paint ili kuimake ikuwe shining. This one we are using brilliant white ambapo inatoa matokeo mzuri. It's good for blending. Na hii color sisi huwa tunaweka kama undercoat kwa sababu hii nyumba it has a long a way to go because we need to do the window fitting, we need to do the plastering, we need to do the wiring, we need to do the all finishing, but they are involving. So kabla tufikie wakati wa painting, now we have splashes of rain, it might have destroyed the timbers. That is why we prefer starting with the undercoat to make sure kwamba mbao zetu ziko safe. So to all of you, Mungu awabariki, Mungu awajalie, na hii program project nayo inaendelea. Ule ambaye hana kama hii taka ipate, ule ambaye ako nayo aongeze ingine, eh? But hii fascia board kama itakufurahisha na wewe ulishajenga tayari, bado tunaweza kuwekea hii fascia board. Hii unaweza ipata. You can also change something. Unaweza weka fascia board ing'are, unaweza weka gutters ikuwe maridadi. So kila mtu vile nilisema ako na taste yake na ako na kitu inayomfurahisha. So here everything is done, the work is perfect, and now ni kufunika. Roofing, as I said, it is finishing, na after umefanya finishing ya roofing, there is nothing utaongeza hapo. So nilisema roofing ni kama mwanaume, we don't have makeups. So if you are ugly like me, Ken, this is my original face. Kama wewe ni Ken, wewe ni Ken. Kama wewe ni Dan, wewe ni Dan. A man huwa hana chance ya kubadilika. So that's why tunafanana hivi. Mostly mwanaume akioga anarudi ameng'ara. So that's what tuko. So roofing, it's finishing, and finishing is final. So when we do this roofing, we make sure we are doing it perfect because there is no other thing itaongezwa hapa juu. Kitu itatendeka hapa peke yake, labda utaweka siren na uweke labda sola ya Sola ya moto. Hiyo tu kitu peke yake labda, but the rest zinabaki hivyo. So this is how the house is. I want to challenge all of you, whoever is in need of this house, I have the plan. Wewe unaweza kuwa na plan ya kwako ile inakupendeza, let's try to go with it. So my people, wacha mimi niendelee na kazi, and may God bless you all, na God grant you all your wishes.